السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
الحمد لله، الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الوفاء. إلهي أستحي أن أسألك فأنا أنا، وكيف لا أسألك وأنت أنت. وإن كان لذنوبي حد وغاية فإن عفوك لا أول له ولا نهاية. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب إن في الورى ذنوبي كثرت وليس له عمل في الحشر ينجيني. قد أتيتك بالتوحيد يصحبه حب النبي وهذا القلب يكفيني.
عليه وعلى آله.
الحمد لله معاشر المسلمين. Jambo la kwanza tuwarejeshe shukrani kwa Mola Subhana alladhi ja'alana min almuslimin, Mola ambayo kwa irada yake na mapenzi yake na mashia yake akatujalia sisi ni miongoni mwa Waislamu. Alhamdulillah ala ni'mati alislam. A'zamu ni'am alislam, hakuna neema kubwa kama neema ya Uislamu. Na sisi leo tumepata, walillahi alhamdu, tumepata Uislamu bila kupeleka risala talabi, hatujapeleka risala ya maombi tukamwambia Mungu sisi tunataka kuwa Waislamu. La, kwa ikhtiyari yake yule akamfanya hakutambua Uislamu na sisi akatujalia tukawa tutambua Uislamu. Alhamdulillah. Tumomba Mungu inshallah ayumitana ala dini alislam, atufishe katika dini ya Uislamu.
آمين يا رب.
Ayumitana fi zumrati, yahshurana fi zumrati almuslimin, na akitufufua atufufue pamoja na Waislamu.
آمين يا رب. آمين.
Wa ayudkhilana aljannata ma'a almustafa sallallahu alayhi wasallam, na atungize peponi pamoja na Mtume Muhammad.
صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم.
Na jambo la pili, tukiwa tumtakia rahma na amani mtume kama huyu ambao alhamdulillah asbahna munawwarin, tumekuwa twa nuru, tuna nuru, twatoa mwangaza. Anaokuona ataona kuna Uislamu katika uso wako. Yote haya tumepata kwa ajili ya Mtume
صلى الله عليه وعلى آله.
Rasulullah. Alipotumilizwa katika ulimwengu hakuna hata Muislamu mmoja katika ulimwengu. Akafanya bidii, akafanya bidii katika vita vya Uhud, namna tunavyoeleza kila siku, akavunjwa meno ya mbele Rasulullah, akakatwa na mdomo wake Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على
Lengo na shabaha, vipi Uislamu itafika katika kila kipembe ya ulimwengu. Na alhamdulillah, wa nahnu nushhidu Allah ala anna Rasulullahi qad ballaghana alislam. Tumshuhudilisha Allah subhanahu tukimwambia kweli Rasulullah ametufikishia Uislamu. Ya Rabb, inshallah Mungu ampelekee salamu na amani Mtume Muhammad, na sisi kesho siku ya Kiyama atuweke pamoja na Mtume Muhammad.
آمين يا ربنا. آمين.
Hakuna raha kubwa kama mtu aingie peponi kisha awe atamuona Mtume Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Leo tu walillahi almathalu al'a, na huu ni mfano ambayo ni duni sana. Mtu akwambie wewe utafanya kazi katika ofisi ambayo kwamba Ruto afanya kazi katika ofisi ambayo kwamba Ruto akaa, yule mtu atasikia raha kwa sababu sehemu anaokaa ni sehemu yule ambayo kwamba ndiyo rais wa Kenya, yeye akaa pale. Sasa afurahi, mimi niko katika ofisi ya Ruto. Je, unapoingia peponi na wamuona Mtume Muhammad?
اللهم صل عليه.
Waingia peponi wamuona pambizo wa Mtume amekaa Sayyiduna Abubakar radhiallahu anhu.
رضي الله عنه.
Waingia peponi wamuona Sayyiduna Umar radhiallahu anhu.
رضي الله عنه.
Waingia peponi wamuona Nabii Allahi Musa, wamuona Nabii Allahi Nuh, wamuona Nabii Allahi Ibrahim, wamuona Nabii Allahi Shuaib, wa ala ra'sihim Sayyidi Rasulillah.
اللهم صل.
Inshallah Mungu atujalie tuingie peponi pamoja na Mtume Muhammad. Leo maudhui yangu ni machache sana, kwa sababu sisi bado ingawa tuko katika Rabiu Thani, lakini twasherekea na mazazi ya Mtume Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه.
Leo twasoma maulid pale, kesho twasoma maulid. Leo twataka tueleze moja katika kamal alionayo Mtume Muhammad, kwa sababu kama tulivyosema jana, balagha alula bikamali kashafa duja bijamali hasunat jamiu khisali sallu alayhi wa ali.
صلى الله عليه وعلى آله وسلم. اللهم صل عليه.
Kila jambo la mtume limekamilika, hakuna sehemu utamtia dosari Mtume Muhammad.
صلى الله عليه.
Wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an an kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u.
صلى الله عليه وعلى آله.
Huwezi ukamtia ila mtume akasema, ukasema hapa lau mtume angekuwa hivi basi ingependeza zaidi. Hakuna sehemu utapata, kila sehemu Rasulullah amekamilika sallallahu alayhi wasallam. Leo tunataka tueleze utofauti ulioko kati wa uzuri wa Nabii Allah Yusuf na Mtume Muhammad, kwa sababu katika tarikhi utasoma Nabii Allah Yusuf alikuwa ni mzuri sana, na vile vile mtume pia alikuwa ni mzuri sallallahu alayhi wasallam.
صلى الله عليه.
Je, kati ya hawa wawili Nabii Allah Yusuf na Mtume Muhammad nani mzuri? Ukiangalia hata Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mimi nilipopelekwa al-Isra wal Mi'raj katika mbingu ya tatu nikampata ndugu yangu Nabii Allah Musa Yusuf yuko katika mbingu ya tatu. Kisha asema nikamwona, laqad u'tiya Yusufu shatara alhusni, amepewa Nabii Allah Yusuf nusu ya uzuri. Yani kana kwamba Mungu huu uzuri amegawanya mara mbili, nusu ya kwanza wakapewa ulimwengu mzima na nusu iliyobakia akapewa Nabii Allah Yusuf. Je, huyu ni mzuri kiasi gani ikiwa amebeba nusu ya uzuri wa ulimwengu mzima? Bila shaka ni mzuri sana, lakini mafhumu mukhalaf, in kana Allahu a'ta Yusufa shatara alhusni fa Muhammadun u'tiya aljamalu kullu.
صلى الله عليه وسلم.
Ikiwa Nabii Allah Yusuf amepewa nusu ya uzuri, basi Mtume Muhammad sallallahu wasallama wa baraka alayhi wa ala alihi amepewa uzuri wa ulimwengu mzima. Mtume Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه.
Nabii Allah Yusuf ni nusu tu ya uzuri, lakini aliyopewa ukamilifu wa uzuri ni Mtume Muhammad.
اللهم
Ndo pale Sayyidina Hassan ibn Thabit, sina haja kutafsiri haya maneno yake, lakini amwambia Mtume, namna ulivyoumbwa ya Rasulullahi, kaannaka qad khuliqta kama tasha. Hili la tosha, kana kwamba wewe umeumbwa vile unavyotaka. Ya Rasul, ya Rabbi, nywele zangu ziwe namna fulani, pua yangu iwe kiasi fulani, mdomo wangu, yani kana kwamba wewe mwenyewe ulitaka ukamwambia ya Rabbi niumbe hivi, kaannaka qad khuliqta kama tashau, sallallahu wasallama baraka alayhi.
كما
Lakini taban, ndugu zangu, Nabii Allah Yusuf alikuwa pia ni mzuri sana tena sana. Utaona imekuja suratu Yusuf. Hata Mola alipotaka kumweleza Mtume Muhammad kisa cha Nabii Allah Yusuf akamwambia, nahnu naqusu alaika ahsana alqasas, sisi tutakutolea kisa ambacho ni kizuri zaidi kuliko visa vyote. Ndo al-Imam An-Nasafi anasema ahsanu alqasas binisbati lilquran alkarim hiya qissatu sayyidina Yusuf. Asema kisa ambacho ni kizuri sana ndani ya Al-Quran al-Karim, ni kitamu zaidi kuliko visa vyote, kisa cha Nabii Allah Yusuf ndani ya Al-Quran. Lakini akasema ahsanu alqasas itlaqan hiya qissatu sayyidina Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Lakini itlaqan hakuna kisa kitamu kama visa vya Mtume Muhammad. Ukisoma zile visa vya Mtume Muhammad, imani itakujaa, utapata yani mambo makubwa sana, na inshallah Mungu atupatie. Lakini Nabii Allah Yusuf alikuwa ni mzuri sana, ndio utaona mpaka na hii si rahisi kutokea. Yule mwanamke alomlea mwenyewe Nabii Allah Yusuf, insaha dhalik au insaha alismu, akiitwa Zulaikha. Zulaikha mwenyewe alirudi akamtaka na kumtongoza Nabii Allah Yusuf. Na leo si rahisi, mathala upate mwanamke amemlea mtoto Kisha mpaka yule mtoto akakua, yule mtoto amuita yule mama kama mamake, kwa sababu ndiyo mama alomlea, ni mlezi wake, amemlea yule mama. Kisha yule mama arudi amtake yule mtoto alomlea, si rahisi. Na hata watu wakisikia watasema huyu mwanamke haoni haya, amtamani mtoto ambaye yeye mwenyewe amemlea. Basi fi'lan ikawa huyu mwanamke alimfanyia visa au vitimbi vikubwa ambayo mimi na wewe ya salama hatuwezi tukasalimika illa man rahimahullah. Aya ukisoma utashangaa, inasema warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta laka qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhana rabbi kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal-fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Nas'alu Allah ta'ala an yaj'alana min al-mukhlisin al-mukhlasin. Fitna ulama wanasema ni takriban alimfanyia fitna 8, lakini situeleza yote, nitatosheka na machache ili tuchukue mahali shahid katika hii kisa. Alimfanyia fitna nyingi sana Nabii Allah Yusuf, lakini moja katika fitna ya yule mwanamke alomfanyia Nabii Allah Yusuf, warawadatu. Na hapa naomba inshallah tuweni pamoja, warawadatu. Wanasema hii ni masdar, yani ni fi'l warawadatu, lakini masdari yake ni murawada, yani min rada yarudu murawadatan. Na wanasema rada, unapofungua mfano kawamisi ya kilugha, idha dhahaba wa rajaa, mtu akienda sehemu akarudi. Mfano mimi niende kwenye huu ukuta nirudi, niende nirudi, niende nirudi, katika lugha huwa inaitwa murawada, yani huku kwenda na kurudi. Hadhihi alharakatu sari'atu almawjudatu huna tusamma fi lughati almurawada. Hii haraka inayopatikana hapa, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, katika lugha inaitwa nini? Inaitwa murawada. Sasa Qur'ani haijasema wa ahabbatu, labda yule Zulaikha alimpenda Nabii Allah Yusuf. Wala Qur'ani haijasema wa aradathu, kwamba alimtaka Nabii Allah Yusuf. La, fitna ilikuwa ni kali sana, fitna ilikuwa ni murawada. Bimaana yule Zulaikha alikuwa akienda kwa Nabii Allah Yusuf, akienda akirudi, akienda akirudi, akienda akirudi, bal tuweza kutafsiri akimrai haswa, akimwambia nifanyie kitendo cha zina. Hii ni fitna ya kwanza aliofanyiwa Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Ama fitna ya pili aliofanyiwa Nabii Allah Yusuf, warawadatu allati huwa fi baitiha. Fitna ya pili, lam yakun Yusufu fi tariqi, Nabii Allah Yusuf hajatongozwa barabarani. Nabii Allah Yusuf alitongozwa ndani ya nyumba. Hata wewe mathalan mwanamke akusimamishe barabarani, hakutaki barabarani, utamwambia bana, mimi naona haya kusimama na wewe barabarani, yani mimi nisimame na mwanamke barabarani, naona haya. Lakini yule yule mwanamke akufuate ndani ya chumba, ndani ya rumu akutake, si rahisi kumponyoka illa man rahimahullah. Nasalullah ta'ala yarhamana, tunamwomba Mungu inshallah aturahamu. Lakini fitna ya kwanza, fitna ya pili, huwa fi baitiha. Nabii Allah Yusuf hakutongozwa barabarani, hakutongozwa njiani, alitongozwa ndani ya nyumba. Bimaana alikuwa ni yeye na Zulaikha tu, hakuna mwingine isipokuwa Allah jalla jalaluhu. Fitna nyingine ambayo amefanyiwa ya salam, baada ya kwamba yuko ndani ya nyumba, kisha waghallaqat alabwaba, yule Zulaikha alizifunga milango yote, na hii nyumba ilikuwa ni nyumba ya kifalme. Ulama wanasema insaha dhalik, milango ilikuwa ni milango 7, zote zikafungwa, hakuna mlango uliobakishwa, kila mlango ulifungwa, kila madirisha zote zikafungwa. Yani kwanza Nabii Allah Yusuf yuko ndani ya nyumba, ikiwa ana hofu labda kuna mtu anaweza akaingia, pia milango pia imefungwa. Al-amanu tazdadu ala Yusufa, hapa tunaona amani yazidi kwa Nabii Allah Yusuf, hakuna mtu mwingine anaweza kuingia kwa sababu milango imefungwa. Tena angalia, na hapa huwa mara nyingi napenda kutaja Qur'ani ilivyokuja ikasema waghallaqat, na katika sarfa kuna utofauti wa aghlaqa yughliqu ighlaqan na ghallaqa yughalliqu taghliqan. Aghlaqa ni mtu tu aje ashindike mlango kawaida tu, awe ameshindika amefunga, lakini mtu akija kutoka nje anaweza kufungua kwa sababu umeshindikwa tu. Lakini ghallaqa ameishindika vizuri, amehakikisha mlango kama ule ameifunga vizuri, mtu akitoka nje hawezi kuingia katika mlango kama ule. Na hapa alifanyiwa jambo kama hili, waghallaqatil abwaba, milango yote shekhe zikafungwa. Kisha baada ya kufungwa mlango, yule Zulaikha hakusimama mbele ya Nabii Allah Yusuf akamwonyesha ishara kwamba yamtaka. La, unajua saa nyingine mwanamke anaweza kuona haya kukutamkia, akutaka, lakini aona haya, nitaanza vipi hapa? Lakini yule mwanamke alitamka haswa, sio masala ya ishara ati labda alifunga milango ikawa amuonyesha ishara kwamba yamtaka. La, alitamka haswa, akamwambia waqalat haita laka Yusuf, bimaana halumma ilayya, njoo nifanyie kitendo cha zinaa, mimi nakutaka. Wa fi qira'atin waqalat hi'tu lak, bimaana mimi haya nilofanya Yusuf nimefanya kwa ajili yako wewe Yusuf. Kama ni masala ni kuchana nywele zangu, ni kupiga mswaki, ni kuoga, ni kufunga milango yote haya nimefanya kwa ajili yako wewe Yusuf, mimi nakutaka. Allahu akbar. Fitna ilikuwa ni murawada, akienda akirudi, akienda akirudi. Kisha Nabii Allah Yusuf huyu aliotongozwa hakutongozwa barabarani, alitongozwa ndani ya nyumba. Kisha jambo lingine, hakusimama ishara kwamba yeye amtaka yule Nabii Allah Yusuf. La, sio masala kwamba amemwonyesha ishara, alitamka haswa, waqalat haita laka, mimi nakutaka wewe Yusuf, mimi nimefanya haya kwa ajili yako wewe Yusuf. Wallah, ingekuwa ni mimi kuanzia naanza na mimi naozungumza, yani min albabi ila almihrab, tungesema hii hadhihi alfursatu aldhahabiyya, hii ni golden chance, hadhihi alfursatu la tuawad, hii fursa haina badali. Shekhe, mwanamke kwanza ni mwanamke ya kiufalme, nyumba ya kiufalme, amemiliki kila kitu. Na ikiwa Yusuf ana wasiwasi, milango zimefungwa, yani sababu ya kuzini zote Nabii Allah Yusuf ako nayo, lakini akasema nini? Qala ma'adha Allah, mimi najilinda na Allah, siwezi kufanya kitendo kama hichi. Ulama wanasema mbona Nabii Allah Yusuf aseme qala ma'adha Allah, asema najilinda na Mungu, kwa nini asizini? Wanasema kana Allahu fi qalbi Yusufa a'zama min kulli shay'in, Mungu alikuwa ametawali moyo wa Nabii Allah Yusuf. Lau utamfungua moyo wake utamwona Allah amemjaa katika moyo wa Nabii Allah Yusuf. Allah yuko ndani ya moyo wa Nabii Allah Yusuf. Ndio qala ma'adha Allah, mimi najilinda na Mungu, siwezi kufanya kitendo hichi. Kwa nini? Akatoa na sababu, akasema qala innahu rabbi, huyu mume wako ambaye kwamba ndio Azizu Misra, huyu ndiye mlezi wangu, huyu ndio alionilea mimi. Mimi siwezi kumkhini kwa mtu alionilea nikamkhini kwa mke wake. Siwezi kufanya hichi kitendo kwa sababu mume wako ndio alionilea mimi. Vipi leo mtu amenilea kisha nienda kinyume na yeye ni zini au nitembee na mke wake? Waliyadhu billahi min dhalik. Ndugu zangu, sisi kuna sehemu nakimbilia, ikawa habari kama hii ikatoka nje kwamba huyu Zulaikha amtaka mtoto ambaye mwenyewe amemlea. Ikawa wale wanawake wanazungumza, mbona huyu mwanamke haoni haya, yamtongoza mtoto alomlea mwenyewe. Qur'an ikaashiria hili, waqala niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Waqala niswatun, wakanena wanawake, fil madina, katika mji kama ule wa Misri, imra'atul aziz, mwanamke wa mke wa Azizu Misra, mke wa Azizu Misra, turawidu fataha, amrai na kumtongoza kijana wake. Na hapa angalieni, tuomba inshallah tuweni pamoja, huenda Mungu akanirahamu mimi na akaturahamu na sote. Qur'ani ilisema turawidu fataha, huyo aliotongozwa sio turawidu sheikhaha, aliotongozwa si mzee, aliotongozwa turawidu fataha, aliotongozwa ni kijana.
Kijana kama yule alikuwa kana shaban afifan, alikuwa ni kijana aliojilinda. Akasema qala maadha Allah, mimi siwezi nikazini au nikafanya kitendo kama hichi kwa sababu namuogopa nani? Allah jalla jalaluhu. Ilipofika hali kama hii ya salam, wanawake kusikia habari, na Zulaikha pia akasikia kwamba wanawake wenzake wanamsengenya. Wale wanawake wakasema, mbona huyu mwanamke haoni haya kumtaka mtoto alomlea mwenyewe? Falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttakaa wa atat kulla wahidatin minhunna sikina wa qalat ikhruj alayhinna falamma ra'ayna akbarna wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashara min hadha illa malakun karim. Wale wanawake wa Zulaikha, falamma sami'at bimakrihinna, aliposikia vitimbi ya wale wanawake kwa sababu walisema mraatul azizi turawidu fataha, kwamba mwanamke wa Azizu Misra amtongoza kijana wake. Sasa Zulaikha aliposikia jambo kama hili, arsalat ilaihinna, alimtuma mtu akamwambia, nenda ukaniitia wale wanawake, waambie kwamba Zulaikha mraatul azizi ana sherehe na yeye anataka nyinyi mushirikiana na yeye katika sherehe yake. Alhasil, yule mtu akaenda. Alipoenda yule mtu aliotumwa na Zulaikha, Zulaikha alifanya nini? Wa a'tadat lahunna muttakaa, aliwaandalia wale wanawake ambao lau watakuja wawe watakuwa na sehemu ambao watashukia, kama ni viti au ni makochi. Alhasil, sehemu ambayo lau watakuja wale wanawake watakuwa na sehemu ambayo watakwenda kushukia, watakwenda kukaa. Taban, yule mtu akaenda akawaita wale wanawake ambayo Zulaikha alitajwa kwamba yeye amtaka Nabii Allah Yusuf, mtoto alomlea mwenyewe kwa mkono wake. Wale wanawake walipokuja, Zulaikha akawakaribisha, kisha akamwambia, jamaa, mimi niko na sherehe fulani, naomba tushirikiane, tusaidiane katika kazi, tuweni pamoja ili tumalize. Lakini malengo yake si hayo. Kisha Qur'ani inasema wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, kila mwanamke yule Zulaikha alifanya nini? Alipa kisu. Kuna mwanamke atapewa kisu na kitunguu, kuna mwanamke atapewa kisu na viazi, kuna mwanamke atapewa kisu na tomato, alhasil na cabbage wa hakadha. Kaambia tusaidiane katika kazi, lakini lengo ya huyu Zulaikha si hapo. Akamwambia Nabii Allah Yusuf, faqalat khruj alayhinna, wewe Yusuf sasa jitokeze kwa hawa wanawake wakuone. Yani lengo lake kwamba mimi nimetajwa kwa sababu ya Yusuf. Sasa yeye ataka kuwaonyesha huyu aliosengenywa kwa ajili yake yeye ni nani, huyu Yusuf ni nani? Nabii Allah Yusuf hana amri, lazima ajitokeze kwa wale wanawake. Alhasil akajitokeza kwa wale wanawake, na hii ni nasi ya Qur'ani, suratu Yusuf, soma. Alipojitokeza kwa wale wanawake, falamma raaina, wale wanawake walipomwona Nabii Allah Yusuf, akbarna ay ajlalna, wakashangana ule uzuri wa Nabii Allah Yusuf, wakasema mbona huyu mtu ni mzuri sana. Bali wakafika daraja, na hii ni Qur'ani, ingekuwa ni hadithi tungeambiwa ni sahihi au ni dhaifu. Ni Qur'ani, fungua suratu Yusuf utaiona aya kama hii. Waqatta'na aydiyahunna, sio masala, sio qata'na, waqatta'na aydiyahunna, wakazirarua na kukatakata mikono yao. Yani mtu aona achambua viazi, kumbe achambua mkono wake. Mtu aona anakata tomato, kumbe anakata mkono wake. Ikafika daraja wa qulna hasha lillah ma hadha bashara min hadha illa malakun karim, wakasema huyu haiwezekani kuwa kiumbe, huyu ni malaika khaswa. Yani wakamtoa Nabii Allah Yusuf kwenye darajatul insaniya wakampeleka katika darajatul malaikia, wakasema huyu ni malaika, haiwezekani kwa binadamu. Ilipofika sasa masala ni kujirarua mikono yao, ni kujikatakata. Basi Zulaikha sasa amefika sehemu anaotaka, akamwambia jamaa, kila mmoja aweke kisu chake chini. Kila mmoja akaweka kisu chake. Kila mmoja alipoweka kisu chake akamwambia, hebu kila mmoja angalia mkono wake. Wale wanawake kila mmoja Akaangalia mkono wake akajiona amejikatakata, amejirarua rarua. Ndio Qur'ani inasema aya inayofuata hii aya, qalat fadhalikum alladhi lumtunnani fihi, hili jambo ndio nyinyi mlionilaumu kwa ajili yake. Yani mimi huyu Yusuf nakaa na yeye, naishi na yeye, lakini sijafika daraja hata siku moja kujirarua, kujikatakata. Nyinyi mmemwona leo tu Yusuf mshaanza kujirarua na kujichambua, lakini mimi kila siku naishi na yeye huyu Yusuf. Qalat fadhalikum alladhi lumtunnani fi, hili ndio jambo ambalo nyinyi mmelilaumu kwa ajili ya hili jambo. Lakini angalia, na hapa inshallah Mungu pia anatulinda na sisi.
آمين.
Walaqad rawatuhu an nafsihi fasta'sam, lakini mimi nilimtongoza nikamrai nikamwambia kila mistari yote nimemaliza kwa Yusuf, lakini fasta'sam bimaana imtanaa, alijizuia, hakuweza kunifanyia kitendo cha zinaa. Sina haja kuiendelea au kuendelea na aya yote kwa sababu mahali shahidi ni hapa. Sasa mwingine aweza kukwambia Nabii Allah Yusuf ni mzuri zaidi kuliko Mtume Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
Kwa nini Nabii Allah Yusuf ni mzuri zaidi kuliko Mtume Muhammad?
اللهم صل وسلم عليه.
Kwa sababu katika tarikh na katika siyar hakuna hata siku moja wala wanawake walijirarua kwa sababu ya Mtume Muhammad.
اللهم صل عليه.
Na Nabii Allah Yusuf wanawake walijirarua na kujikatakata kwa ajili ya Nabii Allah Yusuf. Mtume katika hilo kwake hakuna. Ulama wanasema hunaka alfarqu baina jamali Sayyidina Yusuf wa jamali Sayyidina Muhammad.
صلى الله عليه.
Kuna utofauti kati ya uzuri wa Mtume Muhammad na Nabii Allah Yusuf. Kwanza turudi kwa Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha. Asema yeye, lawaimu Zulaikha law ra'ayna jabina la atharna biqat'i alqulubi ala alaydi. Asema wale wanawake wa Nabii Allah Yusuf waliojirarua kwa sababu ya Nabii Allah Yusuf, hawa wanawake lau wangemuona Mtume Muhammad hawangezirarua mikono yao, bali wangezirarua nyoyo zao, kwa sababu mapenzi hayako kwenye mkono, mapenzi yako hapo kwenye moyo. Sasa wale wangemuona Nabii Mtume Muhammad hawangezirarua mikono yao, bali wangezirarua na kukatakata nyoyo zao, kwa sababu mapenzi yako hapa katika moyo. Kisha unaporudi katika Ash-Shamailul Muhammadiyya, maneno ya Sayyiduna Anas ibn Malik, na huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad, hatuna haja kueleza tarehe yake, na yeye alimtumikia Mtume miaka 10 ndani ya mji wa Madina.
اللهم صل
Asema ma ba'atha Allahu nabiyyan illa hasana alwajhi hasana sauti, hakuna nabii yoyote aliyotumilizwa na Mola Subhana ila ana sifa mbili. Sifa ya kwanza hasana alwajhi, uso wake ni mzuri, hasana sauti, na sauti yake ni mzuri. Kila nabii sauti yake ni mzuri na vile vile uso wake pia ni mzuri, ana jamali. Lakini hajamaliza hapo, wakana nabiyukum ahsanahum sauta wa ahsanahum wajha, mtume wenu alikuwa ndio mzuri wao zaidi kisauti na kiuso. Tumsalie mtume.
اللهم صل
Yaani katika manabii hakuna mwenye uso mzuri kama Mtume Muhammad, hakuna mwenye sauti nzuri kama Mtume Muhammad.
صلى الله عليه وعلى آله. صلى الله
Kwa hii hadithi ya Sayyiduna Anas ibn Malik, ni mtume ni mzuri zaidi kuliko nani? Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Na hapa sasa namaliza inshallah, ili wakati usitukhini. Alfarq baina jamali Sayyidina Yusuf wa Sayyidina Muhammad.
صلى الله عليه.
Wanasema uzuri wa Nabii Allah Yusuf, jamalu Yusufa kana yughri nisaa. Uzuri wa Nabii Allah Yusuf ilikuwa ni uzuri wa kuwadanganya na kuwafuta wanawake. Yaani mwanamke anapomwona Nabii Allah Yusuf atamfikiria Nabii Allah Yusuf kiuchafu, nitampata vipi huyu, kwa sababu ya ule uzuri alionayo. Kwa sababu wanasema jamaluhu laysa jamalu lhaiba, uzuri wa Nabii Allah Yusuf ndani yake haina utisho, lakini uzuri wa Mtume Muhammad ndani yake kuna utisho. Mwanamke akimwona Mtume ababaika, hawezi kumfikiria Mtume kwa machafu, kwa sababu ana jamal na ana jalal, yani ndani ya uzuri kuna utisho. Pamoja kwamba Nabii Allah Yusuf ana jamal lakini hana jalal. Na hili hata ameliashiria Sayyidi Al-Habib Muhammad bin Alwi Al-Maawi katika kasida ambayo twaisoma siku zote, Ya Rabbana bil Mustafa natawassalu, pale aliposema shahidu jamalaka fil jalali wa shahadu minka alkamala fa'azzamuka wa bajalu. Mtume alikuwa na sifa tatu sallallahu alayhi wasallam. Sifa ya kwanza, shahidu jamalaka, hawa umma wako ya Rasulullahi wameshuhudia uzuri wako, lakini sio uzuri peke yake. Shahidu jamalaka fil jalali, yani wameshuhudia uzuri wako katika utisho, ambao hili sifa ya pili. Jamal iko kwa Nabii Allah Yusuf uzuri, lakini hakuna jalal kwa Nabii Allah Yusuf, hakuna utisho. Kwa mtume kuna utisho. Na sifa ya tatu aliyokuwa nayo mtume ni alkamalu, ana ukamilifu. Mtume ana jamal, ana jalal utisho, na vile vile ana nini? Alkamal, alokamilika. Ukitaka kujua al-insanu alkamilu fi insaniyatihi huwa Muhammad ibn Abdullah, binadamu aliokamilika katika uzuri wake ni nani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio Sayyidi Ali karramallahu wajhahu anasema, man raahu badihatan haba, yoyote mwenye kumuona mtume kighafla, ukamwona mtume ghafla utaogopa, utababaika. Waman khalatahu ma'rifatan ahabba, lakini ukaja ukatangamana na mtume, ukamjua mtume akhlaqi zake, ukajua tabia zake Mtume Muhammad, ahabba, lazima mtu atampenda tu kwa sababu ile tabia alionayo Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini ukimwona ghafla Rasulullah sallallahu wasallama wa baraka alayhi, kabla hujamjua akhlaqi zake, kabla hujamfahamu mtume vizuri, lazima utakwenda kumwogopa Rasulullah sallallahu wasallama wa baraka alayhi. Inshallah, huu ndio kwa uchache kati ya uzuri wa Nabii Allah Yusuf na Mtume Muhammad. Tuomba ya Rabbi kwa baraka siku kama hii na kwa baraka ya kikao kama hii, inshallah Mungu aingize mahaba ya mtume ndani ya nyoyo zetu, na tukifa inshallah tutamke la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na inshallah Mungu akijalia tukifa tukitiwa peponi tutiwe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi, wal afwa minkum.